Ndugu zangu, leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu wa Elizabeti wa Hungaria ambaye alikuwa mtawa, lakini kabla ya hapo aliishi maisha ya ndoa na alijiunga na maisha ya utawa baada ya mume wake kufariki huko vitani. Lakini ana sifa ya kuwa mkarimu kwa wahitaji. Alikuwa ni mtu mwenye heshima katika jamii yake. Alikuwa ni malkia, lakini mara nyingi sana hakupenda kuonyesha umalkia wake anapokuja kanisani. Alipenda kujishusha na kujinyenyekesha. Hivyo tunaalikwa kuishi maisha ya kawaida, kuwaangalia wengine pamoja na umaarufu na sifa tulizo nazo. Ndugu zangu, kuna fundisho ambalo tunalipata katika Injili leo kwamba Kristo anaulilia mji wa Yerusalemu. Ni mji ambao mzuri, wenye majengo mazuri, wenye umaarufu mkubwa, mji wa kupendeza. Lakini Kristo anaona mji huo utakuja kuangamia, Yerusalemu utakuja kuteketezwa, na hivi anaulilia. Na hiyo ni mfano wa sisi wanadamu ambao tunajiona ni wa pekee. Na mara nyingi unapojiona wa pekee unawahurumia wengine. Unaona kama vingine mwingine anapotea. Unapojiona wa pekee kama mwanandoa, unawahurumia wanandoa wengine namna wanavyoishi. Unawahurumia wafanyakazi wengine, kwa sababu wewe ushajiweka katika nafasi ya kuwa bora zaidi na wa pekee. Lakini Kristo kuna wakati walimlilia akina mama alipokuwa amebeba msalaba. Alisema, msinililie mimi, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Ndugu zangu, pengine wengine tunakuwa na mwelekeo wa kuona wengine ndio wanahitaji kuonewa huruma, unaona wengine ndio wanapotea, lakini kila mmoja wetu anapaswa kujililia nafsi yake. Kila mmoja wetu anapaswa kuonea huruma nafsi yake na matendo yake. Ndio msingi wa kuweza kuona huruma kwa mwingine. Lakini tukijiweka katika hali ya juu kwamba bora kuliko sisi, hiyo itafanya Mwenyezi Mungu anatuonea huruma na kutulilia, kwa sababu tunaangamia katika umaarufu na kujiona kuwa bora kuliko wengine.